Ameomba CV, lakini Sven van der Braak pia akaomba, lakini niwaambieni mpaka kocha Pitso Mosimane ameomba pia kufundisha Simba. Kocha mkuu Pitso Mosimane, mimi sina mzee za Cuba nakwambia.
Pitso. Unazungumzia A list yao makocha Afrika.
Kocha wa ASEC Mimosas Juan Chaves ametuma CV Simba, hapo zipo. Mimi simedukua, mimi ni mtamu wa za Cuba, niamini ninachokwambia.
Eh.
Lakini kocha wa Yanga Romain Folz ameomba kwa sababu ya kocha wa Yanga hana maisha marefu kuanzia leo. Mumuombee dua sana.
Eh.
Muda wote anyolewa.
Kwamba sasa
Nywele zake zimeshatua maji, muda wote unamnyoa. Mimi nawaambia. Unaona vizuri? Kwa hiyo tuna makocha 400 ambao klabu ya Simba inawafanyia mchakato kuanzia kesho Jumatatu.
eh. Mm.
Haifiki Ijumaa, kocha mpya na benchi yake ufundi atatangazwa.
Vipi kama Simba wakakubali kuendelea kubaki na Hemedi Suleiman Morocco, unaamini kwamba itakuwa ni nafasi yao?
Hemedi Suleiman Morocco ni kocha wa timu ya taifa na ana project ya timu ya taifa na anakwenda mwezi wa 12 kuifundisha Tanzania kwenye AFCON, kwa AFCON Morocco, nchini Morocco.
Anaweza akafundisha kule na kule. Pandisha mic kidogo. Pandisha mic.
Kwa hiyo ni kocha ambaye tumemwazima na TFF wenyewe wamesema ala ala, tunawazima kocha wetu, msituibie, hatutaki.
Lakini si mnaweza kuvunja mkataba wake na mkamchukua.
Unaona vizuri, hatutaki. Tuna project naye. Kwa hiyo tunamshukuru hapa alipotufikisha mzee wetu. Mwenyezi Mungu akulipe kila la heri kwa sababu umetupita kuna wakati mgumu. Kocha wetu Fadlu alituacha kuna majonzi magumu, tukiwa kuna mazingira magumu kule Botswana, akaamua kuondoka yeye na watu wake, tukawa hatuna kocha, namna kupata kocha mpya tulikuwa hatuna, tukaenda kumwomba yeye Morocco akakubali, na nishukuru Mwenyezi Mungu ametuvusha salama. Tumshukuru kocha Morocco, kocha wa viwango Afrika, kaipeleka Simba hatua inayofuata. Mwenyezi Mungu akubariki sana kocha Morocco.
Sawa, injury ya Kamara pamoja na Hamza ambao kiasili Hamza bado hajawa fiti, lakini Kamara pia tumeona leo hajafanikiwa kumaliza mchezo. Pengine inaweza kuwa pengo kwa Simba kwenye mchezo wake.
Hapana, tuna golikipa mwingine Yakubu Sulemani, golikipa bora wa mashindano ya CHAN msimu huu. Golikipa ambaye amemaliza group stage ya CHAN akiwa unbeaten, yani bila kupoteza mchezo.
Jamani. Nani mimi natoka. Ngoja malizie.
Golikipa ambaye ameruhusu magoli mawili tu kwa mashindano ya CHAN.
Dakika zimeshajaa.
Kule group stage goli moja na kule robo finali dhidi ya Morocco goli hili. Yakubu Sulemani, mwamba kabisa tunaye pale, atatuvusha. Lakini majeraha ambayo ameyapata Musa Pinpin Camara bado hajawa official. Tunasubiri idara ya madaktari, idara ya afya klabu ya Simba chini ya madokta wetu watatupa taarifa rasmi kwamba ameumia kiasi gani, ataendelea mchezo wa kesho kutwa ambao wa NBC Premier League au la. Kwa sasa taarifa hiyo sisi hatuna. Tumeona tu ametolewa, lakini wao madaktari na klabu ya Simba ndio kutuambia kwamba coach Musa Pinpin Camara atarejea lini golini.
Sawa, tuzungumzie pia performance ya timu.
Sawa dokta, mimi nikushukuru.